Nageuza ng'ombe.
Jamii za Samburu, Masai, Turkana na baadhi ya Mijikenda wamekuwa wakijipaka nywele zao rangi. Ni utamaduni wa urembo ambao hadi sasa ungalipo. Hata hivyo, walimbwende wengi siku hizi hupenda kuremba nywele zao kwa kuzipaka rangi aina aina kwa nia ya kuvutia.
Imefika wakati wenye pia kuweka rangi, watu wanajaribu kuweka zile rangi ambazo zinawafanya wana pop out, ama ile rangi inafanya akitoka anashtua, sio kushtua kwa ubaya, lakini kwa uzuri.
Mwenye kupakwa rangi anafaa kuhakikisha kuwa nywele zake ni safi. Kisha rangi huchanganywa na kuanza kupakwa nyweleni. Huu ni mtindo usiozingatia urefu wa nywele au jinsia, na ndio maana kuna baadhi ya wanaume ambao pia hupenda kuonekana maridadi kwa kujipaka rangi. Anayezipaka nywele zake rangi pia anaweza kusongwa mtindo anaoupenda.
Lazima tuoshe kwanza nywele kutoa hiyo residue ambayo maybe inaweza kuwa ni uchafu, lazima itoe kiasi. Alafu baada ya hapo tuna blow dry, alafu tunapaka peroxide, tuna mix na hiyo powder ya kuilift. Kuilift ni kuifanya ili wakati tunaweka ile color tunataka ishike nzuri na inaonekane ikiwa inang'ara zaidi.
Rangi huachwa kukauka kwa muda, kisha nywele huoshwa tena, na haya ndiyo matokeo.
Nywele yenyewe ikiwekwa chemical, it's 100% processed. Then when you do again color, ukiweka color unapata unaiprocess tena another percentage, so which inafanya nywele inakuwa very very weak. But nywele ambayo ni natural, it's very strong, it's able to withstand all those processes.
Pia kuna wale ambao hupaka zaidi ya rangi moja. Nywele zilizopakwa rangi huongezwa rangi aina nyingine na kuachwa kukauka. Haya yote ni katika harakati ya kutafuta urembo.
Vile watu wanaweka color kwenye nywele zao, unapata hawaweki ile ya kawaida, wanajaribu kufanya kitu ambayo ni kigeni, kitu ambayo itavutia zaidi. Na ndio kwa sababu unapata saizi hata wamama wataweka hawana shida, kwa sababu hata society imeanza kukubaliana nayo. Kitambo ungeweka hivyo kwenye society ungekosolewa.
Mtindo huu hata hivyo ni maarufu zaidi kwa wanaoshiriki tamasha za burudani. Wasanii wengi humu nchini na wa kimataifa hupenda kuremba nywele zao kwa kuzipaka rangi. Kutokana na mtazamo huo, kuna baadhi ya ofisi au sehemu ambazo huwezi ruhusiwa kuingia kuhudumiwa. Watu wengi wamekuwa wakipendelea mtindo huu kutokana na jinsi unavyowafanya waonekane tofauti na watu wengine wanaowazunguka. Halima Gongo, NTV, makala ya Ulimbwende.